Bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza ilisubiriwa kwa hamu na ghamu na Wakenya wote. Siku ya kusomwa kwa bajeti hiyo ya shillingi trilioni 3.6 ilisheheni matukio ya kila aina, kutoka kwa kukamatwa kwa mwandamanaji mmoja, mapambo ya jengo la hazina ya kitaifa na umati mkubwa uliopiga foleni katika barabara ya Harambee hadi Bunge. Ben Kirui anasimulia.
Dakika chache kabla ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kushuka kutoka majengo ya hazina ya kitaifa, kwaya ya wizara hiyo inayojulikana kama The National Treasury Choir ilitumbuiza kwa nyimbo na densi. Lakini matumbuizo hayo yalikatizwa ghafla na patashika iliyozuka baada ya mwandamanaji mmoja kujaribu kuzua vurugu nje ya majengo ya hazina ya kitaifa akiwa amebeba bango. Mwandamanaji huyo alidai kuwa alifika hapa kupigania haki ya Wakenya aliyodai wanadhulumiwa. Punde si punde, mwandamanaji huyo anayejulikana kama John Kamau alibebwa hobela hobela na kuzuiliwa na maafisa wa polisi waliokuwa wameweka ulinzi mkali. Sio mara ya kwanza kushuhudiwa kwa vihoja kama hivi. Mwaka uliopita Kamau alifika papa hapa dakika chache kabla ya waziri wa zamani Ukur Yatani kufika na bajeti. Sio hayo tu, Wakenya wa tabaka mbalimbali walifika kwa wingi na kumsubiri waziri wa fedha kuteremka na bajeti ili kushuhudia wao wenyewe moja kwa moja. Hii ikiwa bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza, Wakenya kwa hamu walipiga foleni kutoka majengo ya hazina ya kitaifa hadi majengo ya bunge kusubiri kilichoko ndani ya mkoba wa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Usalama nao uliimarishwa kweli kweli. Maafisa wa polisi waliokuwa wamevalia sare rasmi na wale waliovalia kiraia waliweka doria nje ya majengo ya bunge na ile ya hazina ya kitaifa. Barabara ya Harambee Avenue sawia na ile ya bunge ikifungwa na magari kuelekezwa kutumia barabara mbadala. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.